J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, niko na shabiki wa Simba anaitwa Mnandi, napiga naye story kutokana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika dirisha la usajili ambalo limefunguliwa tangu tarehe 1 mwezi Julai 2025. Na Mnandi yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba. Kama umekuwa ukipita katika mitandao ya kijamii utaona yeye ni moja kati ya mashabiki ambao wanahamasisha kabisa kutomtaka mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu. Amekuwa trending sana, lakini bwana Mnandi, mimi nakupa tahadhari, uje pole pole. Bwana vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wa kunijalia pumzi, niko salama.
Shwari kabisa.
Amani ipo imetawala.
Bado hatumtaki Mangungu.
No doubt. Naambiwa msema ukweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Msema uongo ni kipenzi cha shetani. Hata kwenye vitabu vipo kule kwenye aya kwamba unaambiwa siku zote matajiri. Kuna msemo unasema matajiri wao watakuwa ni sehemu ya kwanza ya kwenda njia isiyokuwa kuu, kwa sababu asilimia kubwa wengi wanapenda kuzurumu baadhi ya vitu ili kuwepo pale kwenye nazifa yao ambayo wako nayo. Wachache sana ambaye wanarudi na kuwasaidia watu mbalimbali kwenye jamii. Wengi wanakuwa wanajiona wao wako juu, basi wanaenda kijuu juu tu. Watu wa daraja la chini hawana habari nao. Wakati Mwenyezi Mungu ametuumba kwa matabaka. Hata ukiangalia vidole vya mwanadamu, usimeviona hivi? Viko vitano, lakini hivi havilingani. Huyu yuko kwenye daraja yake, kwenye daraja yake, daraja yake, daraja yake, wote watano. Hakuna anomfikia mwenzake. Kwa hiyo yule kwa juu zaidi atakiwa aangalie hawa chini yake. Kama hujawaangalia hawa, kwa hiyo wewe kuipata pepo ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Sawa, tuanze katika tetesi za usajili, ndicho kitu ambacho kinazungumziwa hivi sasa, na Simba Sports Club mpaka sasa hajatambulisha mchezaji yoyote. Tunasikia tetesi tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi media mbalimbali zikiwa zinaandika kuhusu wachezaji ambao wataenda kuitumikia Simba katika msimu unaofuata 2025-26. Mnahusishwa na wachezaji wengi sana, lakini pia wanahusishwa wachezaji wengi sana kuondoka Simba Sports Club. Nataka nijue tathmini yako kabla tujaanza kwenda kumention mchezaji mmoja mmoja. Simba Sports Club mpaka sasa nini ambacho unakiona ikiwa bado hamjatambulisha mchezaji hata mmoja?
Simba Sports Club hawajatambulisha mchezaji hata mmoja zaidi ya kutoa thank you, lakini wachambuzi wa mchongo wa nchi hii ambao walikuwa haitakii mema klabu ya Simba, tunashangaa saa hizi wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kutambulisha wachezaji wa klabu ya Simba, na baadhi ya wachezaji wenyewe kujitambulisha ndani ya klabu ya Simba, na mambo mengi yakiibuka ambaye mimi mwenyewe sijategemea kama angeibuka, lakini nimeamini ile neno ubaya ubwela msimu ndo linafanya kazi. Msimu wa mwaka jana ilikuwa trailer, msimu ndo linafanya ukazi. Ubaya ubwela umewafikia baadhi ya watu, wachezaji na vilabu mbalimbali, lakini ubaya ubaya upo ndani ya klabu ya Simba, wanachama, mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Sisi wenyewe tuna vita ya ubaya ubaya, alafu ubaya ubwela unawafikia watu wa pembeni. Ndio vita inaendelea sasa hizi.
Kwa hiko ambacho unakiongea kwamba mna vita wenyewe kwa wenyewe, unaona kwamba mnaenda kupiga hatua kuelekea msimu unaofuata ikiwa tayari ndani kwenyewe kuna mkanganyiko bila kusafisha, unaona msimu unaofuata mtaenda kufanya vizuri na ikiwa ndani kwenyewe hakueleweki?
Unaambiwa siku zote mwalimu bora ni yule anamfundisha mwanafunzi kwa hekima na busara, lakini kuna sehemu haitaki kutumika hekima na busara, inatakiwa itumike nguvu. Nguvu ya namna gani? Nishakupa maswali yangu zaidi ya mara tatu. Sawa? Lakini bado nakuona hueleweki. Si umenielewa? Kwa mwisho wa picha lazima nikunyooshe. Na ndio maana kuna bakola pale zipo kwa ajili ya onyo. Si umenielewa kwa makini? Nimetumia hekima na busara lakini naona bado huelewi. Lazima nikufanyeje? Nikunyooshe. Kwa hiyo kinachoendelea Msimbazi saizi ni sehemu ya kujenga. Bila kufanya haya timu yetu haiwezi kunyooka. Na saizi tunaona watu washaanza kunyooka. Mpaka sasa ukiniambia saizi Simba nani anasajili? Sidhani kama babu yale unaweza ukaniambia ni nani anasajili. Ile kamati ya Simba ya usajili msimu huu ipo, ambaye ilitumika msimu uliopita, ambaye kiongozi wake alikuwa Clatous Magori. Mwaka huu nani mwenyekiti wa usajili? Unaweza kunitajia? Mwenyekiti wa usajili mwaka huu ni Mohamed Dewji. Wakala ni Fadlu Davids. Hiyo hatari haijawahi kutokea kwa hapa Tanzania. Lakini hayo mambo yanafanyika barani Ulaya. Sawa, hata meneja wa klabu duniani kote, meneja anakuwa ni kocha. Ndio anakuwa meneja wa timu, kwa sababu yeye ndio kila kitu, anakaa na wachezaji na kila kitu. Lazima ndio awe bosi wao. Hawezi kuwa meneja mtu tofauti. Kwa Ulaya wenzetu ambao wameendelea zaidi kuliko sisi huku barani Afrika, meneja kule ni kocha. Lakini huku kwetu huwezi amini kwamba msimu huu lungu, moto na kila kitu kakabidhiwa Fadlu Davids. Mulika, umeleta faili mezani na mhitaji huyu na mhitaji huyu. Sawa, kuna madaraja mbalimbali ambao wenzetu naye waliingia kwenye daraja la tatu la Simba Sports ambaye wamepita nalo wanasherehekea huko. Baadaye anakuja kuletwa mtu mwingine, wanabaki kushangaa, hey, kumbe kulikuwa na Kante baada ya Conte. Hiyo ni mtu alovujisha siri ndani ya Simba, kawalisha matango pori nyuma mwiko.
Umemfurahia mchezaji ambaye hana assist, hana goli kwenye position anayocheza. Yule kweli alikuwepo kwenye faili la Fadlu Davids, lakini lazima kwenye faili la position ya mchezaji ambaye unamhitaji, huwezi kumweka mchezaji mmoja kwa kocha muelewa. Ataweka wawili mpaka watatu kila position moja. Wana maana kwamba wachezaji wanatofautiana madaraja ya pesa, ubora na kila kitu. Kwa hiyo manake yule alikuwepo Conte, lakini hakuwa chaguo la kwanza. Alikuwepo kwenye machaguo ya wachezaji ambao wanawahitaji Simba msimu huu ambao unaenda kuanza 25 26. Lakini wao yule mtu alovujisha siri ya ile faili ndo akaambiwa kwamba huyu alivyomwona kaka namba moja akajua huyu ndo chaguo la kwanza, wakapita naye. Kumbe hakuwa chaguo la kwanza, alikuwa tu kwenye orodha ya namba.
Unazungumzia kuna mtu pale Simba anavujisha mafaili yenu kwenda upande wa pili.
Kuna machawa pale Simba Sports, au juu hilo? Simba sasa tuna genge la machawa pale ambao wanatoa siri za huko wanapeleka huko. Sasa tushawastukia. Ndio maana kwambia msimu huu unaweza kunitajia mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Simba? Maana hakuna. Mwenyekiti wa usajili ni Mohamed Dewji. Sawa? Scout wa Simba ni Fadlu Davids, ndio anasajili Simba Sports.
Story ambazo zinaenea mtandaoni ni kwamba huyu mwenyekiti ambaye mnasema ndi anafanya usajili ndani ya Simba hana pesa ya kutoa kwa ajili ya kusajili wachezaji. Ndio story ambazo tunaziona mtandaoni kama tetesi. Kocha umesema ndio yeye ndio scout analeta, lakini anaona hawa quality wachezaji wanaoletwa na mpunga wake sokoni ni mrefu sana, tofauti na kile ambacho Simba Sports Club wanaweza kukitoa.
Na mimi nikupe siri moja tu hapo hapo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ushawahi kuona maajabu ya kenge? Anakimbia mvua anaingia baharini. Yaani yale anompiga pale ni matoni ya maji vile vile, lakini hataki yale, anaenda kujificha kwenye maji yaliyotulia, hataki kupigwa pigwa. Kuna watu wanashangaa kwa nini kaingia baharini, kakimbia mvua wakati maji yale yale, kakimbia yale matoni ile tata, yale yanambuguzi. Bora akakae kwenye maji yaliyotulia, maji yale ya juu yale na tata anapiga juu. Yeye yuko chini, katulia kimya. Ndio haya tunayaona msimu huu. Sawa eh? Hawa waliokuwa wameitwa pale mafundi baskeli, kuna wazee wanaitwa mafundi baskeli ambao waliitwa na Murtaza Mangungu, aliwaamrisha waende wakafanye press ya kwenda kumkataa tajiri, atoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu kwa sababu yeye wana mtu wao ashamuandaa aingie Simba, aichukue Simba. Sawa eh? Aichukue Simba. Hiyo taarifa zetu tumeipata tukapita nayo. Tajiri kawajibu, mimi sitoi hela, nanunua wachezaji wa mafungu. Kaolozesha hela yake aliyotumia Simba toka 2018 mpaka sasa bilioni 87. Ulimsikia fundi baskeli kaibuka tena kuitisha press kumjibu tajiri? Au kuna kiongozi wa klabu ya Simba ambaye kawatumu wale mafundi baskeli kujibu kwamba tajiri hajaweka hiyo, hajatumia hiyo bilioni 87? Yupo mpaka leo hii, si zaidi ya wiki toka tajiri ya ungurume. Na kwa bahati mbaya sasa tajiri wakati anaunguruma sijui alikuwa kwenye chombo cha usafiri au alikuwa sebuleni kwake, kwa sababu mazingira aliyokuwepo kiangalia hata siyapatii majibu kama yuko sehemu gani pa. Na kazungumza akiwa peke yake. Hata sisimizi hakuna pembeni tunamuona pale, labda anamsikiliza. Peke yake. Tumetulia kupitia vyombo vyetu, simu na runinga tu tukimfuatilia akiunguruma yule mwamba. Lakini baada ya pale asubuhi naona akapostiwa kwenye peji ya klabu. Ile sio peji ya Mohamed Dewji. Ile sio peji ya kampuni. Ile ni peji ya taasisi ya Simba Sports Club. Ukiona kitu chochote kinapostiwa kwenye Simba Sports Club, maana ni official ya klabu. Klabu inahusiana na hicho kitu wamekikubali. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekubali alichoongea Mohamed Dewji kwamba katumia bilioni 87 mpaka leo hii. Je, kama viongozi hao wamekubali tajiri katumia bilioni 87, je, Simba zinaenda kuuzwa hiyo? Hapo huoni kama Simba inaenda kuuzwa? Tajiri kasimama peke yake, hana dokumenti, hana mtu yeyote pale nyuma yake ambaye labda anamsaidia kwenye yale anayozungumza, katumka hela hiyo, alafu asubuhi anapostiwa kwenye peji ya klabu. Watu wametulia kimya. Wamebaki kumshambulia tajiri tu kwa sababu alitaka tajiri aende pale amwambie try again ondoka, Mangungu ondoka, sijui nani ondoka, wajumbe wako wa bodi wote kafukuze. Ndio wana Simba akili yao ilikosimama. Kumbe yule amekuja kwenye engo moja tu, amezalilishwa. Yeye ananunua wachezaji wa mafungu wa shilingi 2000, hatoi hela, ndo kaja kuwajibu.
Wewe kufikiria kwamba tajiri, na wewe kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanafikiria tajiri wanakuja kusafisha
Mimi na akili babu. Mimi nimesomea Cuba.
ndoa watu, ulikuwa uombi hilo litokee?
Hilo tunalijua na bodi yake atavunja kabla msimu huu kuanza, atavunja bodi. Lakini hawezi kuvunja bodi kwenye sehemu kama ile. Wale kaingia nao mikataba, unajua. Wale ni waajiriwa unajua wa Mohamed Dewji. Wale sio wajumbe kama wajumbe wetu sisi tuliowachagua. Dewji kuna mkutano aliitisha kuwachagua wale wajumbe wake wa bodi. Wakapigiwa kula, wale wamepigiwa kula. Eti wale wa Mohamed Dewji upande wako wamepigiwa kula. Na wanachama au na mashabiki. Walitoa jasho wale kupata uongozi. Wale sio wameambiwa tu fomu hapo saini, kaa hapa nitakulipa kiasi fulani kwa mwezi. Wale wanalipwa. Wale wana tofauti na Ahmed Ally. Wale wana tofauti na Zubeda Sakuru. Wale wote ni waajiriwa wa Mohamed Dewji. Na maana hata saa 8 usiku wale anavunja wote, anafunika kwenye chemba. Na hakuna hata mmoja atapiga kelele kwa nini umeniengua.
Sababu kazi nimekupa mimi na mimi ndo nimekuona utoshi, kaa pembeni, kalalamikie nyumbani kwako. Lakini wajumbe wa Simba, mtu akitaka kuandamana pale hata Mangungu amwambie mjumbe mmoja aondoke, hawezi kutoka kwa sababu wote wamechaguliwa na wanachama. Lazima avimbe. Lakini upande wa Dewji wote wale anasafisha wote. Si muda mmoja wote anapiga chini. Kwa hiyo washabiki na wanachama wa Simba walijua pale anaenda kuvunja bodi yake. Bodi haivunjwi hivyo. Kwani walikata anaingia nao mikataba? Alikaa kama pale anaingia nao mkataba. Fulani nimemwajiri, fulani nimemwajiri atakuwa kwenye bodi yangu. Eti sikuna document, sikuna mkeka ulitoka kwamba hawa ni wajumbe wangu upande wangu. Sawa, kuna fomu kwa yake wamesaini. Kuna makubaliano waliokubaliana kwenda kusimamia pesa zake. Kweli si kweli? Hawezi kusimama pale akasema yale. Pale kaja kwa nia moja tu, kuwajibu wale mafundi baskeli. Sawa, waliotumwa na Murtaza Mangungu kwamba tajiri hatoi hela, tajiri anasajili wachezaji wa mafungu. Ndio kawajibu wale. Ina maana tulitaka sasa viongozi wetu baada ya ile press. Sawa, aliongea tajiri kubwa East Africa, ilitakiwa wajibu kwa document kwamba bwana, hiyo pesa uliyozungumza Mohamed Dewji umeitumia Simba, sio kweli. Wewe umetoa bilioni 2. Sawa eh? Mkataba wetu hapa tuliosainiana. Hiyo tungeona viongozi wa Simba wako sawa na wako makini, tungeanza kumjaji tajiri sasa. Ah, hiyo bilioni 87 imetoka wapi? Lakini asubuhi imepostiwa kwenye peji ya klabu alichoongea tajiri akiwa nyumbani kwake. Maana yake viongozi wamekubali tajiri katoa bilioni 87. Je, huoni kwamba Simba inaenda kuuzwa hiyo? Mpaka hapo Simba inaenda kuuzwa. Kwa maajabu zaidi sasa, hao mafundi baskeli hao na hao machawa hao, sawa eh? Ambao wanachukua hela afu baadaye wanakaa off mic wanamkanyagia huyo Mangungu. Yaani pale kwenye media wanajifanya wako pamoja naye, nje ya media wanamkataa. Hao machawa hao. Sio, mnanielewa kwa makini?
Viongozi wenu kwenye matawi hao
Nisikilize bana, kiongozi wa tawi ndio nini sasa?
unawaletea dharau, unaita mafundi baskeli.
Mafundi baskeli hao. Huwezi kuniambia timu ina wazee afu wazee wanaipeleka timu kwenye bwawa afu mimi nikasema wao wazee. Kwani unafikiri wazee wote wana busara? Wazee wote wana hekima? Kwani hao si ndio watuleta sisi duniani? Lakini wapo wazee hawana busara. Mzee kazeeka kibusara.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.